Bismillah walhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah wa ba'd. Allahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma rabbana waffiqna lis-siyam wa tilawati al-Qur'an wal qiyam 'ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna waj'al hujjatan lana la hujjatan 'alayna واختم لنا بخير في هذا الشهر المبارك يا رب العالمين، وتقبل منا ولجميع المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا ومن له حق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأسأنا إليه يا رب العالمين. وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك وإحسانك وجودك يا كريم. وبعد، قال تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. Amesema Allah jalla jalaluhu, fa in raja'aka Allahu, ikiwa atakurejesha wewe Muhammad Mola wako Allah jalla waala kutoka katika vita vya Tabuk, ila taifati minhum, ukenda kwa watu miongoni mwao, kwa kikundi miongoni mwao wanafiki, fastadhanuka lilkhuruji, wakakuomba ruhusa ya kutoka pamoja na wewe kwenda katika safari au kwenda katika jihadi pamoja na wewe, safari kama vile ya hija au umra au kwa safari ya jihadi mara nyingine. Faqul lan takhruju ma'iya abadan, waambie kwamba nyinyi kwa sababu ya kule kutoka kwenu mara ya kwanza hamutoweza tena kutoka pamoja na mimi milele. Faqul lan takhruju ma'iya abadan, waambie kwamba nyinyi hamtotoka pamoja nami milele kwenda katika safari yoyote ile ya ibada au nyingineyo. Walan tuqatilu ma'iya aduwan, wala hamtoruhusiwa tena kupambana na maadui pamoja na mimi. Innakum, hakika yenu nyinyi, tatizo lenu, raditum bilqu'udi awwala marra, mliridhia kukaa nyuma kutokwenda katika jihadi katika vita vya Tabuk mara ya kwanza. Faqudu ma'al khalifin, basi endeleeni kukaa pamoja na wanaokaa nyuma wasiokwenda katika jihadi, yani watoto wadogo na wanawake na wagonjwa na walemavu na vipofu na watu ambao wana udhuru kisheria. Nyinyi mmejifanya kwamba ni katika kundi la hao, basi bakieni kuwa pamoja na hao. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Halafu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuonesha kwamba watu hawa wanafiki hawa waliokataa na kufanya dhambi kubwa ya kuto kushiriki kwenda katika jihadi wataadhibiwa hapa duniani kwa kuzuiliwa toba, kwa kuzuiliwa kwamba hawatoruhusiwa tena kusema kwamba wao sasa wameacha dhambi ile na wanataka kwenda katika jihadi. Pia Allah anaeleza kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hawa vile vile akhera wana khizaya, wasije wakadhania kwamba wanaweza baada ya kuzuiliwa toba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itawasibu na wataweza kuokoka. Kwa wakakatishwa tamaa kabisa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala usimswalie na kumwombea dua yoyote miongoni mwao atakayekufa milele. Wala takum ala qabrihi, wala usisimame pembezoni mwa kaburi lake kwa sababu lahum kafaru billahi, hakika wao wamemkufuru Allah wa rasulihi, na mtume wake, na wakaficha kufuru yao hiyo na wakadhihirisha Uislamu. Wamatu wahum fasiqun, na wamekufa wakafa hali ya kuwa wapo nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wao ni mafasik. Wala tujibuka amwaluhum wa auladuhum, wala isikushangaze wewe na kukupendeza mali zao walizoruzukiwa na Allah au watoto wao. Innama yuridu Allahu an yuadhibahum biha, hakika Allah anakusudia kuwaadhibu wao kwa kupitia mali zao na watoto wao, ambavyo ndio vitu vinavyowafanya waipendelee zaidi dunia kuliko jihadi. Fi dunia waadhibu Allah kupitia mali zao na watoto wao hapa duniani. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na zitoke roho zao hali ya kuwa bado wao ni makafiri. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, fa in raja'aka Allahu ila taifati minhum fastadhanuka lilkhuruji, Maana yake fa rajaaka Allahu, ikiwa Allah atakurejesha wewe, waraddaka, na atakurejesha na kukurudisha, ya Muhammad, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ghazwati Tabuk, kutoka katika vita vya Tabuk, ila jamaati min haulai almunafiqina, kwa baadhi ya vikosi au watu makundi katika watu hawa wanafiki, alladhina takhallafu anka, ambao walikaa kuhudhuria pamoja na wewe katika jihadi, yani walibaki nyuma, fil madinati, wakabakia Madina, bighairi udhrin, pasi na udhuru wa kisheria, wafarihu bidhalika, na wakafurahi kwa jambo hilo, kuonesha kama kwamba wamekufanyia hadaa na wao wameweza kuepuka matatizo yaliyokuwepo katika vita vya Tabuk. Fastadhanuka lilkhuruji, ikiwa utakaporejeshwa na Allah wakaja wakakuomba tena ruhusa upya ili watoke pamoja na wewe, lilkhuruji ma'aka liljihadi, kwa ajili ya kwenda jihadi, fi ghazwatin ukhra, katika vita vingine. Faqul lan takhruju ma'iya abadan, waambie kwamba nyinyi hamruhusiwi tena kutoka pamoja na mimi nabii milele, kwa sababu ile jambo la kupata fursa ya kupigania dini ya Allah pamoja na mtume wake ilikuwa ni neema kubwa, wao wakaibadilisha neema ile kuwa ni adhabu waliojinunulia wao wenye wao. Alam tara alladhina badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum dara albawari, hivi hujawaona watu ambao walizibadilisha neema za Allah walizopewa wakafanya kwamba ni ukafiri, wakatumia ile neema ile fursa wao wakaikanusha, halafu kwa sababu hiyo wakawahalalishia watu wao dara albawari, nyumba ya hasara. Kwa hiyo kwa vile wao walipewa fursa ya kufanya jihadi takatifu pamoja na mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, wakaiacha kwa makusudi, kwa kukusudia kabisa na kwa kutafuta kufanya ujanja ujanja, hawatopata tena fursa hiyo milele. Faqul lan takhruju ma'iya abadan, ai waambie ya Muhammad, uqubatan, kwamba wataadhibiwa. Lan tashabuni abadan, hamtoruhusiwa nyinyi kutoka kwenda katika jihadi pamoja na mimi milele. Fi ayi safarin, katika safari yoyote ile, liljihadi, safari ya kupambana kwa ajili ya jihadi, wala lighairihi, wala safari nyingine, safari ya jihadi au safari nyingine yoyote ile ambayo sio jihadi, kama vile hija au umra, zote hizo hamtoruhusiwa. Akasema jalla waala, faqul lan takhruju ma'iya walan tuqatilu ma'iya aduwan, maana yake hamtoruhusiwa kutoka katika ibada kama vile an-nusuk za hija. Walan tuqatilu ma'iya aduwan min a'da'i abada, wala hamtoruhusiwa kupambana na maadui milele. Mfano wake ni kama ambavyo Allah amesema kuhusiana na vita vya walivyotoka watu katika sulhu ya Hudaybiyah katika Suratul Fathi, watu waliokwenda peke yake katika sulhu ile waliokuwa wamekwenda kwa ajili ya hija, halafu wakazuiliwa na Makuraishi wakaingia katika sulhu ya Hudaybiyah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wale watu peke yake walipofika Madina ndo wale wale watoke katika vita kwenda katika vita vya Khaibar, ambako walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameahidiwa na Allah kwamba watakwenda kushinda na kupata ardhi ya Khaibar ambayo ilikuwa ni ardhi nzuri ya kilimo na watapata na ngawira nyingine. Kwa walipofika Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vile hivyo vya kabla ya kwenda katika vita vya Khaibar akasema asitoke kwenda katika vita hivi isipokuwa yule ambaye tulitoka kwenda naye Makka katika sulhu ya Hudaybiyah. Kwa Allah anasema sayaqulu almukhallafuna, kuhusiana na vita vile miaka hiyo ya nyuma, alisema kwamba watakwambia wale ambao hawakwenda katika sulhu ya Hudaybiyah, idha ntalaqtum, nyinyi mtakapotoka kwenda katika vita vya Khaibar, ila maghanima litakhudhuha, kwenda katika ngawira ambazo mtakwenda kuzishinda na kuzipata katika vita vya Khaibar, dharuna nattabi'ukum, watakwambieni wanafiki, tuacheni na sisi tukufateni, tuwe pamoja na nyinyi. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka na kukusudia na kudhamiria kubadilisha maneno ya Allah ambayo alishasema kwamba ambao hawajenda katika Hudaybiyah hawaruhusiwi kwenda katika Khaibar. Yuriduna yubaddilu kalam Allah qul lan tattabi'una, waambie tena kwamba nyinyi hamtoruhusiwa kutufuata sisi. Kadhalikum qala Allahu min qablu, kama hivyo ndivyo ambavyo Allah alishasema na kuhukumu kabla ya hapa. Na wameadhibiwa hivyo kwa kuzuiliwa jambo hili moja kwa moja, kwa sababu Allah anasema innakum raditum bilqu'udi awwala marratin, hakika yenu nyinyi wenyewe mlijichagulia na kupenda na kufurahia bilqu'udi, kukaa kutokwenda katika jihadi mara ya kwanza.
Wadhalika liannakum raditum ayuha almunafiqun, mmeadhibiwa adhabu hii ya kuharamishiwa kushiriki kheri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake zinazofuata au jihadi. Imeadhibiwa hivyo enyi wanafiki, bitakhallufi anil jihadi, kwa lile kosa lenu la mwanzo la kuto kushiriki, la kukaa nyuma, la kuto kuhudhuria katika jihadi. Hina duitum awwala marratin, pale mara ya kwanza mlipolinganiwa mkaitwa katika hilo, lilkhuruji maa nabii sallallahu alaihi wasallam, mlipolinganiwa kwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Tabuk, katika vita vya Tabuk. Mfano wake ni kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul An'am, wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, na tunazigeuza nyoyo zao na macho yao kama ambavyo hawakuziamini aya mara ya kwanza, tutawaacha katika upotevu wao wawe wanatangatanga kwenda huku na huku. Kwa hiyo kwa sababu ya kosa la kwanza, hilo kosa la kwanza ndio linafanya moyo unakuwa msusuavu, ndio linafanya mtu hawafikishi tena katika taa na anakufa hali ya kuwa yupo nje katika watiifu, kama ambavyo Allah amesema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yafalun ma kanu yaksibun, sio hivyo bali imefanya nyoyo zao ziote kutu, ziwe ngumu kwa sababu ya yale matendo waliokuwa makanu yafalun walikuwa wanayafanya huko nyuma. Kwa matendo ya nyuma ndio yanayohukumu matendo yanayofuata, kama ambavyo anasema Jalla waala, ma asabaka min sayiatin famin nafsik, lolote lile ambalo linakupata katika maovu ni kwa sababu ya yale ambayo yalifanywa na nafsi yako huko nyuma. Kwa hiyo matendo ya leo ndio yanahukumu kesho mtu awe vipi. Matendo anayofanyia wazazi wake mtu ndio matendo hayo yatahukumu yeye ajafanyiwe vipi na watoto wake. Matendo anayofanyia uhusiano wake yeye na Allah ndio huo huo utaamua kesho awe vipi. Atakayetumia vizuri ujana wake, Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda katika uzee wake, na mfano wa hivyo katika matendo, kwamba yale ya leo ndio ambayo kesho itaamua kesho iwe vipi. Na katika hilo Allah anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, matatizo yanayokupateni katika misiba na matatizo mbalimbali ni kutokana na chumo la mikono yenu wenyewe, na bado Allah anakusameheni mengi kabisa. Sio kwamba kila mnalolifanya anakupatilizeni au anakuadhibuni hapa hapa duniani. Na kama ingalikuwa Allah anatupatiliza kwa kila kosa tunalokosea tusingalibakia. Amesema pahali pengine Allah jalla waala amesema, walau yuakhidhu Allahu nnasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Laiti Allah subhanahu wa ta'ala ingalikuwa anawapatiliza watu kutokana na matendo yao wanayoyafanya yanayochumwa na mikono yao, asingalibakia juu ya ardhi kiumbe yoyote yule, bali watu wote wangaliangamizwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawacheleweshea watu, anawapa muda mpaka muda maalumu ambao yeye amepangia kila kiumbe kuondoka na kuhukumiwa. Kwa hiyo Allah anasema wanuqallibuhum wanuqallibu afidatahum, na tunazigeuza nyoyo zao zinaepukana na haki, wa absarahum, na macho yao yanaepuka kuiona haki, kama lam yu'minu bihi awwala marra, mfano wa vile vile ambavyo wao ilipowajia haki mara ya kwanza hawakuiamini. Wanadharuhum, na tunawaacha fi tughyanihim ya'mahun, katika upotovu wao wakiwa wanatangatanga, wamehemewa, hawajui pa kuelekea. Faqudu ma'al khalifin, basi kaeni pamoja na wale ambao hawakwenda katika jihadi. Ayi faqudu ayuha almunafiqun, enyi wanafiki endeleeni kukaa kama mlivyokaa mara ya kwanza. Ma'al mutakhallifina anil jihadi, pamoja na wale ambao hawakuhudhuria katika jihadi. Min alashrari alfasidina, miongoni mwa watu wenye shari wenye kufanya uharibifu katika ardhi. Alladhina takhallafu bighairi udhurin, wale ambao hawakuhudhuria katika jihadi pasi na sababu ya kisheria. Wa min almadhurina, na wale ambao wamepewa udhuru na sheria. Min almardha wadhuafa, kama vile wagonjwa na wanyonge, wanisai wasubiani, na wanawake na watoto. Halafu aya zikaendelea kuonesha juu ya ubaya wa wanafiki na tabia zao hizi za kuto kutii amri ya Allah na amri ya mtume wake pale ambapo amri hizo zinakwenda kinyume na matamanio yao. Allah akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wasije wakadhania kwamba wakizuiliwa hivyo kwenda katika jihadi kwamba ukija ukiwaombea dua itakuwa ni sababu ya wao kusamehewa. Akarejea tena Allah kama alivyosema huko nyuma, intastaghfir lahum sawaun alaihim astaghfarta lahum au am lam tastaghfir lahum. Akasema tena wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, maana yake Sababu nuzul tumeshaisema huko nyuma, ni baada ya Abdullah bin Ubay bin Salul alipofariki ndio ikashuka aya hii kama ambavyo tulitaja jana, na tafsiri yake wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, ay wala tusalli ya Muhammad, usisali ewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala ahadin min haulai almunafiqina idha mata, kwa yoyote miongoni mwa jeneza la hawa wanafiki wanapofariki, abadan, milele, jambo hilo ni haramu, umeharamishiwa. An Abi Qatada radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Qatada, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha du'iya lijanazatin sa'ala anha, anapoitwa kuhusiana na kusalia sala ya jeneza huuliza kuhusiana na jeneza hilo. Fa in uthni alaiha khaira, ikiwa watu watamtaja mtu huyo kwa kheri, qama fasalla alaiha, Mtume husimama na kumsalia. Wa in uthni alaiha ghaira dhalik, na ikiwa watu watataja sifa zisizokuwa nzuri, qala li ahliha, huambia wahusika wa maiti huyo wa jeneza hilo, sha'nakum biha, mambo yenu malizeni wenyewe. Walam yusalli alaiha, na yeye Mtume sallam alikuwa akijizuilia kusali kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Wala taqum ala qabrihi, ay wala taqum ya Muhammad, na wala usisimame baada ya kwamba hujamswalia vile vile katika kaburi lake usiende, ala qabri ahadi min haulai munafiqina, kwa kaburi la yoyote katika wanafiki hawa, litawalli dafnihi, ili kwa ajili ya kwenda kumzika, wal istighfar wal du'a lahu, na kumwombea dua na msamaha kwa ajili yake. Na hii inaonesha kwamba mtu anaweza akawa na makosa kwa sababu ya watu wema kuhudhuria sala yake ya jeneza akaweza kupata shafaa mbele ya Allah, au kwa sababu ya watu wema kwenda kuzika na kumwombea dua mtu huyo akaweza kusamehewa mbele ya Allah. Na kwa hivyo kilicho muhimu katika mazishi ni watu kwenda kumwombea dua maiti, wala sio kufanya yale ambayo leo hii yanafanyika katika makaburi. Jambo kubwa ni kumsalia kabla na anapofika katika kaburi ni kushiriki kumzika, halafu kumwombea dua kama ambavyo Mtume sallam alikuwa anafundisha masahaba kwamba walikuwa anawaambia isalu li akhikum athabat wal maghfira, au kama qala fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu aweze kupata kauli ya haki, aweze kuthibiti katika kujibu, na vile vile muombeeni msamaha kwa sababu hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo katika jambo linalofaa kwa watu ni kukithirisha kumwombea dua maiti wakati wa mazishi na baada ya kumzika. Na vile vile ni muhimu kwa watu ambao wanajijua kwamba wana hadhi katika nafasi mbalimbali za kijamii, imma maimamu au waalimu au wahadhiri au kadha na kadha, kujiepusha na kushiriki katika mazishi ya watu ambao walikuwa wanajulikana kwamba ni waovu au watu wa bid'a au watu ambao hawakuwa wakiswali au mfano wa hivyo, katika watu ambao wana mashaka katika mashaka ya kidini. Kwa hiyo watu mashuhuri, watu maarufu, watu wanaonekana kwamba ni wacha Mungu au ni wenye elimu na ni kiigizo katika jamii, hawatakiwi kushiriki kuzika maiti za watu ambao wanajulikana kwa uovu. Na vile vile inatakiwa kwa watu ambao mtu ni mtu wao wa karibu, hata kama alikuwa ana makosa, anajulikana kwamba makosa, wasimamie suala lao la mazishi. Bali hata kama mtu ni kafiri, mathalan mzazi wake ni kafiri, basi mtu anatakiwa kushughulikia mazishi ya baba yake kama ambavyo Mtume sallam alimwamrisha Ali bin Abi Talib kushughulika na kumzika baba yake ambaye ni Abu Talib, na kama ambavyo Abdullah bin Ubay bin Salul alishughulikiwa mazishi yake na mwanawe ambaye ndio alimuomba Mtume sallam kwenda kumswalia, na akaomba nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amvishe, na Mtume akatoa na kadha na kadha. Kwa hiyo hata kama mtu ni muovu, akiwa ni katika watu wako wa damu, unatakiwa kushughulikia jeneza yake mwanzo wake mpaka mwisho wake. Halafu akasema innahum kafaru billahi wa rasuli, mbali ya kwamba wao walikuwa wana matatizo ya kuto kuhudhuria katika jihadi, vile vile walikuwa wanaficha kufuru yao, wamemkufuru Allah na mtume wake. Ai la tusalli ala almunafiqina idha matu, usiwasalie wanafiki wanaposali, wala taqum ala quburihim, wala usisimame katika kuzika na kuombea dua katika makaburi yao, liannahum kafaru billahi subhanahu, kwa sababu wao walimkufuru Allah ndani ya mioyo yao, wakafaru bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, vile vile wakamkanusha mtume sallam ndani ya mioyo yao, hawakumkubali. Wamatu wahum fasiqun, Na umauti ukawafikia pasi na wao kutubia. Ai wamatu wahum kharijuna anil imani wa taati rrahmani, na wao walikufa hali ya kuwa wapo nje ya imani na kumtii Allah mwingi wa rehma. Halafu aya zikaendelea kueleza katika mambo ambayo wanafiki wanaweza kuonekana kama vile wamefanikiwa hapa duniani, hali ya kuwa Allah ameahidi kwamba atawaadhibu. Akasema jalla waala, wala tujibuka amwaluhum wala auladuhum, isikushangaze wewe mali zao na watoto wao, kama kwamba ni mambo ambayo yanaonekana wao wamefanikiwa, hali ya kuwa Allah amewaahidi kuadhibu hapa duniani. Akasema ya innama yuridu Allahu, ai maana yake aya hii, wala tujibuka amwaluhum wa auladuhum wala tahsibanna, usidhanie, wala tastahsin, wala usione kwamba ni jambo zuri, ya Muhammad, ewe Muhammad alayhi salatu wassalam, amwala almunafiqina wa auladahum, mali za wanafiki na watoto wao, mimma an'amna alaihim, katika mambo ambayo tumewapa kama ni neema, istidrajan lahum, kwa ajili ya kuwashika halafu kidogo kidogo, na kwa ajili ya kuwapa muda au kuwapa muhula. Innama yuridu Allahu, hakika si vinginevyo vyovyote, innama yuridu Allahu an yu'adhiba almunafiqina, Allah anachokusudia ni kuwaadhibu wanafiki, biamwalihim, kwa kutumia mali zao, wa auladihim, na kutumia hao hao watoto wao, fi hayatihim dunia, katika maisha yao ya dunia, bilhumumi walghumumi, kwa kuwapatia matatizo ndani yake na ham na gham, kuwapatia stresi na huzuni. Biakhadhi azakati minhum, kwa ajili ya kuamrishwa kuchukuliwa zaka kutoka kwao, wa bima ulzimu bilinfaqi fihi, na kwa yale mambo ambayo wenye wao wamejilazimisha katika matumizi, wa bima ya'tari amwalahum, na vile vile kuadhibiwa kwa yale mambo ambayo yatatokezea katika mali zao, wa auladahum, na watoto wao, min masaibin, katika misiba au matatizo, wa taabin, na shida, fi jam'i al-amwali, katika kuzikusanya mali, wa wajalin fi hifdhiha, na kupata maumivu vile vile katika kuhifadhi mali mtu isimtoke, wa khawfi min zawaliha, na vile vile waadhibiwe katika kupata hofu ya kuondokewa na mali au kufilisika, wa ghairi dhalika, na matatizo mengine ambayo yanawapata kama vile kufiwa na watoto wao au kuugua watoto wao au watoto wao kuwaletea majanga na uharibifu katika mali zao na mengineyo ambayo watu wanayapata kila leo kupitia watoto wao na mali zao. Na hii ni ada katika mambo yote, katika material yote, vitu vyote ambavyo ni material oriented. Mtu hufanya jitihada kubwa kupata, akidhania kama kwamba akikipata kitu hicho kinaweza kikamfanya atosheke na kiu yake isuuzike na amalize kabisa haja yake alikuwa nayo. Lakini ukweli ni kwamba mtu hujitahidi kutafuta katika mali, siku anapoipata mara moja tu ile kiu yake huisha, na baada ya hapo hufuata majukumu. Hilo linakuwa sawa katika material yote, haijalishi ni gari au ndege au helikopta au nyumba au chochote. Hata mke mtu au mume anaoa, alafu akisha kuoa kinachofuata ni kutake care kile alichonacho. Vile vile mtoto naye ukishakumpata ni majukumu yanaongezeka, na ile kiu uliokuwa nayo inakwisha mara moja pale kitu ambapo unakipata. Kwa hiyo vitu vyote hivi Allah anasema kuhusiana na wanafiki, innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayati dunya, Allah anakusudia kuwaadhibu wanafiki kupitia mali zao na watoto wao katika haya haya maisha ya dunia. Kinyume chake, neema hizi kwa muumini si neema ambazo hukaa katika moyo na kushughulisha moyo wake, bali mtu hufanyiwa katika watoto wake kama ambavyo Allah ametufundisha kusema, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, ewe Allah tufanyie sisi, tujalie sisi katika kizazi chetu au katika wake zetu au waume zetu na kizazi chetu kitu ambacho kitakuwa ni burudisho la macho yetu. Mtu anapomuona mtoto wake anahifadhi Qur'ani, anahifadhi sala tano, au anasimama usiku, au anafanya da'wa wenzake, au anawafundisha wenzake, jambo hili linaburudisha moyo wake na linamrejesha katika malengo ya kuumbwa kwake na kufanya moyo wake utulie na uwe na amani, hata ikitokezea yeye atakuwa ameondoka hapa duniani. Kwa hiyo jambo hili, neema hii inaweza ikawa kwa Muislamu mwingine ni nakama na kwa Muislamu mwingine ni neema ya kweli, mali na vitu vingine vyote mtu ambavyo anaweza akapewa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala ta'ala, kama ambavyo Allah amemkataza mtume wake pahali pengine kwa kumwambia la wala tamuddanna ainaika, wala usikodolee macho yako, ila ma matta'na bihi azwajan minhum, kwa vile ambavyo tumewapa wao katika vitu viwili viwili, zahrata alhayati dunya, katika mapambo ya maisha ya dunia, linaftinahum fihi, ili tuwape mtihani na tuwajaribu katika mali hizo. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, na riziki ya Mola wako ni bora zaidi na yenye kubakia zaidi. Waqala subhanahu, na pia Allah akasema, ayahsabuna, hivi wanadhania, annama numidduhum, kwamba hakika sisi tunawazidishia wao, bihi min malin wa banin, katika mali na watoto, nusari'u lahum fil khairat, kwamba sisi tunawafanyia haraka, wanadhania kwamba tunawafanyia haraka katika mambo ya kheri, bal la yash'urun, bali wao hawajui, bali wao hawana hisia kwamba jambo hilo ni adhabu kwa wao wenye wao. Amesema wa an Yazid ibn Thabit, Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, kutoka kwa Zaid bin Thabit radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema Mtume, man kanat hammuhu dunya, hadithi ambayo tumeshaipita huko nyuma, mtu ambaye dunia ndiyo stress yake, ndio kitu ambacho kinamuumiza, Allah humtawanyia jambo lake na akajalia ufakiri wake ukawa mbele ya macho yake. Na yule ambaye amefanya dunia, na wala hatopata mtu huyo katika dunia isipokuwa kile ambacho ameandikiwa. Na yule ambaye akhira, waman kanat al-akhiratu niyatahu, na yule ambaye makusudio yake na matakwa yake ni akhira, Allah atamkusanyia mambo yake na atajalia utajiri wake uwe katika moyo wake, na dunia itamjia hali ya kuwa dunia ni yenye kudhalilika. Watazhaqa anfusuhum, alafu Allah akasema, Allah anafanya hivyo, watazhaqa anfusuhum, hapa duniani wataadhibiwa na roho zao zitatoka, wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Ay wa yuridu Allahu an takhruja arwahu almunafiqina min ajsadihim, Allah anataka na kukusudia kwamba zitoke roho za wanafiki katika miili yao, wahum muqimuna ala kufrihim, hali ya kuwa wao bado wamebakia katika ukafiri wao huo. Kwa maana kama aya tulizopita, wanazuiliwa moja kwa moja kutubia kutokana na ubaya wa sifa waliojipambia wenye wao ya kuuficha ukafiri wao na kudhihirisha Uislamu. Katika malezi au faida za kimalezi katika aya hii ya kwanza, Allah aliposema faqul lan takhruju ma'iya abadan, kwamba hamtotoka na mimi milele. La khizya, anasema hakuna hizaya wala udhalilifu wala unyonge, a'dhamu, ambao ni mkubwa zaidi, min an yakuna insanun, kuliko mwanadamu kuwa qad rafadahu shar'u wa raddahu, sheria imemkataa na imemrejesha. Kaljamali alajrabi, kama anavyokataliwa ngamia mwenye mabalanga au ngamia mwenye ukurutu, wanavyomkataa wachungaji na ngamia wenzake wanavyomkimbia. Anakuwa ni mtu ambaye hana pa kukimbilia, kwa sababu kule kwa kukimbilia amefukuzwa na amefungiwa milango. Qala Allahu ta'ala, pia katika kauli yake, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, mpaka mwisho wa aya hiyo. Hadhihi alaya, aya hii tadullu ala anna ar-rajula, inaonesha kwamba mtu idha dhahara lahu min ba'dhi mutaalliqihi makrun wa khida'un wa kaidun, ikiwa mtu atadhihirisha katika baadhi ya matendo yake akawa anafanya vitimbi na hadaa na anafanya kaidun, anafanya vitimbi vile vile, waraahu mushaddidan fihi mubalighan fi taqriri mujibati, na akaonekana kwamba ni mwenye kutilia nguvu na anafikia upeo, anafikia mwisho kabisa katika kuliendeleza jambo hilo. Fa innahu yajibu alayhi an yaqta'a al-ulqata bainahu wa bainahu, mtu huyu ni wajibu binadamu akate naye mtu huyo mahusiano, yani katika dawa za kukaa na watu ambao ni difficult people, watu ambao wana tabia chafu wasioweza kubebeka, watu ambao huwezi kuamiliana nao. Ukiwaambia hivi wanafanya hivi, mkikubaliana hivi wanafanya hivi, wanasema tutakusaidia kitu kadha, ukifika muda wanafanya khiana, wanasema tufanye kitu hichi kwa pamoja, alafu mkifanya anatafuta mbele namna ya kukuharibia na kadha na kadha. Katika dawa zake ni kukata na kujiweka mbali, kuweka distance baina yako wewe na yeye. Wa yahtariza an musahibati, na mtu ajikinge asiwe mtu huyu ni sahaba wake. Allah akasema falan takhruju ma'iya abadan walan tuqatilu ma'iya adwa, milele nyinyi hamtoweza tena kutoka na mimi mkafuatana na mimi, na wala hamtoruhusiwa tena kupambana na adui pamoja na mimi. Kwa Mtume sallallahu akafundishwa kuweka distance baina yake yeye na wanafiki kutokana na vitimbi vyao na vitakuro vyao na mipango yao mibaya na vile walivyokuwa wanamfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na waumini. Vile vile anasema yambaghi alhadhru, aya zinafundisha kwamba inafaa binadamu au ina tahadhari min amraini, mambo mawili ambayo mambo hayo yana mwisho mbaya. Ahaduhuma, la kwanza, raddu lhaqi, Mtu anatakiwa na tahadhari sana katika kuikataa haki, kuipinga haki, limukhalafati hawaka, kwa sababu tu haki ile inapingana na kile ambacho nafsi yako inakitaka. Yani umeelekezwa haki, umepewa dalili, ukaikataa. Umeamrishwa na Allah, umeamrishwa na Mtume, ikathibitika kwamba kweli ni amri ya Allah au ya Mtume, kwa sababu tu inakwenda kinyume na matakwa yako ukaikataa amri hiyo. Fa innaka tuaqabu bitaqlibi alqalbi, ukifanya hivyo utaadhibiwa na Allah kwa moyo wako kugeuzwa. Waraddi ma yaridu alayka min alhaqi ra'sa, na utarejeshewa. Waraddi ma yaridu alayka min alhaqi ra'sa, na utarejeshewa kwa yale ambayo yanakufikia wewe katika haki, kichwa chako kitarejeshwa. Wala taqbaluhu illa idha baraza fi qalibin hawaka, na anasema hutoweza kuikubali haki isipokuwa itakapodhihiri matamanio ya nafsi yako yakaendana na haki hiyo. Qala ta'ala, kama ambavyo Allah amesema, wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, na tukazigeuza nyoyo zao na macho yao kama ambavyo wao hawakuamini mara ya kwanza. Kwa hiyo walipolinganiwa mara ya kwanza ilikuwa ni haki imewajia, kwa sababu haki hiyo haikuendana na matamanio ya nafsi zao, wakaikataa. Sababu ya kule kukataa kwao, na wao wakakataliwa baada ya hapo na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa hawawezi tena kutubia, bali ikawa ni kupandana uovu baada ya uovu. Akasema jambo la pili, atahawunu ni mtu kufanya ulegevu au akanyongesha bil amri, kwa jambo, idha hadhara waktuhu, linapofika anapoamri, anapoamrishwa, anapofika wakati wake jambo hilo linatakiwa kutekeleza, mtu akalidharau, akalifanya kwamba si lazima, akafanya anaweza kuchelewesha na kadha na kadha. Fa innaka intahawanta, huyu yeye hajairejesha haki, ameikubali lakini amechelewa kuitekeleza. Ukifanya kuidharau bihi, kuidharau amri ya Allah, thabbataka Allahu, Allah atakutia uzito, wa qa'adaka an maradhihi wa awamirihi, na atakuweka chini usiweze kuzielekea amri zake na radhi zake. Uqubatan laka, itafanywa hivyo kama ni adhabu kwako, kama ambavyo amesema fa in raja'aka Allahu ila taifati minhum fastadhanuka lilkhuruji, Allah akikurejesha kwa baadhi yao hawa wanafiki na wakakuomba ruhusa kwa ajili ya kutoka pamoja na wewe, faqul lan takhruju ma'i abada, waambie kwamba hamtoweza tena, hamtoruhusiwa tena kutoka na mimi kupata utukufu ambao nyinyi mliuacha pale mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza walikataa, mara ya pili wakawa wanataka wao wenye wao wanaenda kuomba ruhusa watoke na Mtume sallam. Mtume anaambiwa hakuna tena ile nafasi walioiacha mara ya kwanza ilipokuja amri, haiwezi ikarejea kwa wao tena mara nyingine. Kwa hiyo mtu pale pale anapopata fursa aitumie wakati huo huo, kwa sababu mtu hajui mbele yake kutakuja nini kitakachozuia baina yake yeye na utekelezaji wa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine tunalojifunza kwa hiyo katika vitu hivi viwili, cha kwanza ni kuikataa haki, ya pili ni mtu anaweza kuwa haki ameipokea lakini akaichelewesha kuitekeleza. Mambo haya yote aya hizi zinatufundisha kwamba ni mambo ambayo muumini anatakiwa ayaache. Amesema almutathaqilu, mtu ambaye anafanya uzito, almutakhalifu an maamuri, ambaye anakaa nyuma kutokutekeleza yaliyoamrishwa na Allah, bihi inda intihazi alfursati, wakati fursa inapojitokeza, la yuwaffaqu lahu ba'da dhalika, huenda mtu huyo asiwafikishwe baada ya hapo, wayuhalu bainahu wa bainahu, na ndio kitu ambacho tunakizungumza hapo, na akazuiliwa, kukawa na kizuizi baina yake na hicho anachotaka kutekeleza, kama alivyosema innakum raditum bilqu'udi awwala marratin faq'udu ma'al khalifin, mara ya kwanza mliridhika na kufurahia kutokwenda katika jihadi, basi endeleeni kubakia na kutokwenda. Halafu inna min jazai sayyiati sayyi'ata ba'daha, ambalo pia tumelisema malipo ya uovu ni kwamba mtu ana jambo lile linarithisha na kusababisha kupata uovu baada yake, kama ambavyo pia kinyume chake walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum, wale ambao wameongoka Allah atawazidishia uongofu, na vile vile wale ambao wamepotoka Allah atawazidishia maradhi, kama ambavyo imekuja katika aya mbalimbali kwamba watu ambao fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, tokea mwanzo nyoyo zao zilikuwa zimechafukwa, zina maradhi, zinaugua, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawazidishia baada ya hapo maradhi. Na pia amesema inna tullaba dunya, wanaotafuta sana dunia, na wamuhibbiha, na watu ambao wanaipenda sana dunia kuliko akhera, wamuthiriha, na ambao wameifanya kwamba ndio kipaumbele chao zaidi kuliko akhera, Watu hawa wataadhibiwa kwa kupitia huko kupenda dunia katika kipato chao na katika watoto wao na katika kutafuta kwao na katika kuhifadhi kwao mali na mambo mengine yanayoendana na katika utafutaji wa dunia yao hiyo. Halafu katika aya nambari 86 Allah akasema, wa idha unzilat suratun, na inapoteremshwa sura, an aminu billahi, inayoamrisha kwamba muaminini Allah, wajahidu ma'a rasulihi, na mpambane jihadi pamoja na mtume wake. Istadhanaka ulu tawli minhum, hukuomba ruhusa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu ambao ni matajiri miongoni mwa wanafiki. Waqalu, na husema, dharna nakum ma'al qa'idin, tuache sisi tuwe pamoja na wanaokaa nyuma, yani pamoja na wanawake na watoto na wagonjwa na vipofu na walemavu. Radhu bi an yakunu ma'al khawalif, wao wenye wao wameridhia na wamependa na kufurahia kubakia pamoja na watu ambao hawaendi katika jihadi. Watubia ala qulubihim, na jambo hilo likachapishwa katika nyoyo zao. Fahum la yafqahun, kwa hiyo wao hawafahamu kwamba kuomba ruhusa ni jambo baya lisiloruhusiwa na sheria. Maana ya aya hizi, wa idha unzilat suratun an aminu birabbikum, maana yake wa idha unzilat suratun an aminu billahi wajahidu ma'a rasulihi. Wa idha unzilat alayka ya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, inapoteremshiwa wewe Muhammad suratun, sura min alqur'ani, katika Qur'ani, fiha amru nnasi, ndani yake kuna kuamrishwa watu bil imani billahi, kumwamini Allah jalla wa ala, wa jihadi lkufari maa rasulillahi, na kupambana na makafiri pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Istadhanaka fi takhallufi, hukuomba wewe ruhusa wasiende katika jihadi, anil jihadi, waepukane na jihadi. Ashabul ghina, matajiri, wal amwali, na watu wenye mali, minal munafiqina, miongoni mwa wanafiki. Waqalu, na husema, dharna nakum maa alqaidin, tuache sisi tuwe miongoni mwa watu watakaokaa. Ai waqala laka almunafiquna ya Muhammad, hukwambia wanafiki ewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uturukna, tuache sisi, nakum maa alqaidina fi buyutihim, tuwe miongoni mwa watu watakaokaa kubakia katika majumba yao, minadhuafai, miongoni mwa wanyonge, walmardha, na wagonjwa, walajizina anil jihadi, na watu wasioweza kwenda katika jihadi kama vile vipofu au wanawake au watoto wadogo. Radhu bi an yakunu maa alkhawalif, wameridhika na kupenda kubakia pamoja na wasiokwenda katika jihadi. Maana yake radhiya almunafiquna, wanafiki wameridhia, almustaadhinuna, ambao wanakuomba ruhusa, fi takhallufi, ya kubakia nyuma na kutokwenda katika jihadi, anil jihadi, waepukana na jihadi, an yakunu fi manazilihim maa nisa, wawe katika majumba yao pamoja na wanawake na watoto. Watubia ala qulubihim, na jambo hilo likapigwa chapa katika nafsi zao. Ai wa khatama Allahu ala qulubi almunafiqina, na Allah subhanahu wa ta'ala akapiga chapa katika nyoyo za wanafiki, bisababi takhallufihim, kwa sababu ya kuto kuhudhuria kwao, anil jihadi, wakaepukana na kwenda jihadi, bila udhrin, basi na sababu ya kisheria. Fahum la yafhamun, fahum la yafqahun, manake fahum la yafhamuna mawaidha Allahi, watu hawa hawafahamu mawaidha ya Allah, wa anna aljihada khairun, na hawafahamu kwamba jihadi ni kheri, lahum, kwa wao, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Mfano wake ni kama ambavyo Allah amesema katika aya nyingine, dhalika biannahum amanu, kwa sababu imekuwa hivyo kwa sababu wao wanafiki waliamini, thumma kafaru, halafu wakakufuru, fatubia ala qulubihim, na kwa sababu hiyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akapiga chapa na kukafungwa kabisa katika nyoyo zao, fahum la yafqahun, wao baada ya hapo hawawezi kuwa wanafahamu chochote kile. Kile ambacho ni kheri kwa wao wanakiona ni shari na kukiogopa, na kile ambacho kimeambiwa kwamba wao ni shari ndio wanakiona ni kheri, na hali ya kuwa wanachokifanya chochote hakiwawezi kuondoshea wao madhara wala kuwaletea manufaa isipokuwa kwa nguvu na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema pia katika sura Munafiqun, walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki siku zote si watu wenye kufahamu mambo, si watu ambao wanayapata mambo kwa undani wake, bali hufahamu tu hivi hivi. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanafahamu mambo ya juu juu tu katika maisha ya dunia. Wahum anil akhirati hum ghafilun, na wao kuhusiana na akhira wanakuwa ni watu walioghafilika, hawana yaqini na mambo ambayo yana manufaa kwa wao katika maisha yao ya milele, bali ufahamu wao ni katika yale mambo ambayo wanayaona mbele ya macho yao tu katika maisha haya ya kidunia.
Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini rasulu, lakini mtume kinyume na wanafiki, walladhina amanu, na vile vile Waislamu ambao ni kinyume na wanafiki, walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, jahadu biamwalihim, wao hujitahidi kupigania na kwenda katika jihadi kwa kutumia mali zao, anfusihim, na nafsi zao, wa ulaika lahumul khairat, na watu hao watapata wao kheri nyingi, wa ulaika humul muflihun, na watu hao ndio ambao watakuwa wamefanikiwa. Maana yake lakini rasulu, lakini mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa ashabuhu, na marafiki zake, alladhina amanu ma'ahu, ambao wameamini kumwamini Allah pamoja na yeye, qad jahadu lkufara, kwa hakika wao wamepigania dini ya Allah kupambana na makafiri, bibadhli amwalihim, kwa kutumia mali zao, waqataluhum bianfusihim, na wakapambana na makafiri kwa kutumia nafsi zao wenye wao. Fahum laisu kalmunafiqina almutakhallifina, basi waumini na mtume wao sallallahu alaihi wasallam sio kama wanafiki ambao wanakaa nyuma kutokwenda katika jihadi. Fala in takhallafa haulai almunafiquna anil jihad, ikiwa watabaki nyuma hawa wanafiki wakaepukana na kwenda katika jihadi, fala dhaira, hakuna madhara yoyote, liannahu qad nahadha ilaihi man huwa khairu minhum, kwa sababu wameitikia na kuelekea katika jihadi watu ambao ni bora zaidi kuliko hao wanafiki. Mfano wake ni kama ambavyo Allah amewasifu sehemu nyingine waumini kwa kusema la yastaadhinuka alladhina yuminuna billahi wal yawmil akhir, hawakuombi ruhusa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawatakuomba ruhusa wale ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho, an yujahidu biamwalihim, kwamba waepukane na kwenda kufanya jihadi kwa mali zao, anfusihim, na nafsi zao wenyewe. Wallahu alimun bilmuttaqin, na Allah ni mwenye kuwajua wacha Mungu. Na pahali pengine akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao wamesilimu pamoja na yeye waumini, ashiddau ala alkuffari, ni wakali mno kwa makafiri, ruhamau bainahum, na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Hao watu hao akasema jalla waala, wa ulaika lahumul khairat, na watu hao ndio ambao watapata kheri nyingi. Ay warasulu walladhina amanu ma'ahu, mtume na walioamini pamoja na yeye, wajahadu biamwalihim wa anfusihim, na ambao wamepigania jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Lahumun ni'amu alkathiratu alhasanatu fi dunya wal akhirah, watapata wao au ni kwa ajili yao wao neema kubwa na nyingi nzuri duniani na akhera. Mfano wake ni kama ambavyo Allah amesema sehemu nyingine, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amewekea ahadi wale walioamini miongoni mwenu nyinyi, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawapa uongozi katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama ambavyo aliwafanya viongozi waliopita kabla yao, wala yumakkinanna lahum dinahum, na atawatilia nguvu dini yao, alladhi irtadha, ambayo Allah ameiridhia, lahum, kwa ajili yao, wala yubaddilannahum, na Allah atawabadilishia, min ba'di khawfihim amna, baada ya hofu yao watakuwa na amani. Yaabudunani, baada ya hapo watakuwa wananiabudu mimi, la yushrikuna bi shay'a, hawanishirikishi na chochote. Waman kafara ba'da dhalika, na yoyote atakayekufuru baada ya hapo, faulaika humul fasiqun, hawa watakuwa ni watu ambao wametoka katika taa ya Allah jalla jalaluhu. Na pia Allah amesema katika maana kama hii, wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah amewaahidi wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema, minhum, miongoni mwa waumini, maghfiratan, amewaahidi kwamba atawapa msamaha, wa ajran adhiman, na malipo makubwa kabisa. Waqala azza wa jalla, na vile vile akasema Allah mtukufu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum, je ni kujulisheni, ala tijaratin, juu ya biashara, tunjikum min adhabin alima, ambayo itakuokoeni nyinyi kutokana na adhabu yenye machungu. Tuminuna billahi wa rasulihi, mumwamini Allah na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi, na mpiganie jihadi katika njia ya Allah, katika dini ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na roho zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni kheri kwenu nyinyi katika dunia yenu na akhira yenu, laiti ingalikuwa mnajua. Yaghfir lakum dhunubakum, katika khairat ambazo zimeahidiwa katika aya hii. Katika aya nyingine Allah ameziainisha kwa kusema yaghfir lakum dhunubakum, atakusameheni madhambi yenu, Wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni katika pepo zinazopitiwa chini yake na mito. Wa masakina tayyibatan, na vile vile anakuahidini kukupeni makazi mazuri. Fi jannati adnin, katika mabustani ya milele. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndio kufuzu kuliko kukubwa kabisa. Wa ukhra tuhibunaha, na vile vile anakuahidini katika kheri kukupeni vitu vingine ambavyo nyinyi mnavipenda. Nasru minallahi, ambayo ni nusra inayotoka kwa Allah. Wa fathun qaribun, na ushindi ulio karibu. Wabashiril mu'minin, na wape habari njema waumini. Akamalizia aya hii kwa kusema hawa watu ambao watakuwa wamepewa kheri, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio ambao wamefanikiwa. Ay wa ulaika humul ladhina dhafiru bima talabu minan naim, na hao ndio ambao watakuwa wameshinda kwa kupata yale ambayo walikuwa wanatafuta katika neema mbalimbali. Wallahu a'lam wa ahkam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Allah akituafikisha tutakuja kuendelea kuanzia aya nambari 89 na kutoa sehemu katika mafunzo ya aya hizi alau kwa ufupi. Kama kuna maswali au maelezo au ziada, fatafadhalu mashkurin maajurin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu Abbas.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Swala moja mimi naangalia umetutisha kidogo kuwa wanafiki viongozi wakubwa hawataki kusimama kwenye kuwaswalia wanafiki. Sasa naangalia haya mambo ya kiitifaki ambayo mfano ofisi ya mufti inatakiwa iwepo anapofariki yoyote yule kiongozi wa kiserikali, hata kama watu wanadhihirisha yani wanamjua kwa uovu wake. Sasa hao wanasimamia wapi nao?
Bismillah walhamdulillah. Imamu Ahmad amesema katika masharti ya mufti ni lazima awe na alternative income ambayo hiyo ndio inamfanya yeye abakie mjini na katu asichukue mshahara kutoka kwa viongozi wa kisiasa. Haya kaweka katika masharti ya mufti. Sasa likikosekana sharti hili, ndio mufti anakuwa independent. Mufti asili alitakiwa awe independent. Sasa sisi tunapata mamufti ambao ni dependent, mshahara wao moja kwa moja unagawiwa na serikali na kazi yao inaweza ikasimamishwa na viongozi wa serikali. Kwa hiyo tuna mamufti ambao ni vivuli vya mamufti wa kweli, wa ila mufti anatakiwa asli awe ni mustaqilla, kwa sababu ukiwa awe anajitegemea, kwa sababu ukiwa huwezi kumiliki tumbo lako, huwezi pia kumiliki ulimi wako, huwezi kumiliki nini useme, nini usiseme, nini ufanye, nini usifanye. Lakini asli ni kwamba viongozi hawa walishaingia kwenye mtego pale ambapo waliajiriwa. Baada ya hapo tena mtu anakuwa ni puppet. Huo ndio uhalisia ulivyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamehe, na ndio maana ikiwa Mungu hajakujaribu kwa jambo hilo, mtu asitajarra kufanya yale majukumu ambayo hawa watu wamepewa, makadhi na mamufti na kazi zao. Mara nyingi huwa tunasema ikija masala ya muamalati, mtu ayakwepe, ayaseme kwamba hili lipelekwe kwa kadhi, hili lipelekwe kwa hawa huko ambao wana mamlaka. Sisi tusijiingize, kwa sababu Allah hajatulazimisha sisi kwa sehemu hiyo, na hivyo ametuepusha na fitna nyingi. Hawa kwa kweli wenzetu wamejaribiwa pakubwa sana, kwa sababu mtu ukikataa ni mtihani na ukikubali ni mtihani mkubwa zaidi. Sijui kama nitakuwa nimejibu, lakini kiuhalisia walitakiwa wawe na mamlaka ya kuchagua wapi wanakwenda wapi hawaendi.
Jazakallahu khaira. Swali la pili, umezungumzia kuhusu wakifariki wakifa makafiri au wanafiki, kwa watu wa karibu wanatakiwa washughulikie maziko yao. Sasa hii najua wakati kwenye maziko kuna kuwaombea, kuna kuwaswalia. Mipaka ya hawa watu wa karibu ni ipi katika kuwashughulikia hawa ndugu zao wa karibu ambao sio Waislamu?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ishu ya ndugu asiyekuwa Muislamu kushiriki mazishi yake, aslan kwamba jambo lenyewe kwanza la kushiriki na kuto kushiriki mazishi ya asiyekuwa Muislamu ametofautiana wanachuoni, nadhani kama sijasahau Ibn Taymiyyah na Imam Malik wana msimamo mmoja na Jamhuri ya Ulama wana msimamo mwingine, sikumbuki who is who, lakini ni kusema kwamba kauli yenye nguvu katika masala haya ni kwamba mtu anaruhusiwa kumzika jamaa yake wa karibu ikiwa haito compromise dini yake. Kwa hiyo ikiwa ndani ya mazishi yake utalazimika kuomba au kutukuza kitu katika vinavyotukuzwa katika dini fulani, Hutoruhusiwa hata kama ni jamaa yako wa karibu. Lakini ikiwa una uhakika kwamba huto compromise dini yako, unaruhusiwa. Na hivyo hivyo mtu mwingine wa mbali, ikiwa kwenda kwake yeye pale hakutofanya Uislamu udhalilike, anaruhusiwa kwenda. Lakini ikiwa kuna kitu ambacho kitafanya Uislamu wake uwe mnyonge, kama ambavyo watu wanahudhuria kwenye mazishi ya watu wasiokuwa wa karibu, lakini viongozi, na wakienda pale adhuhuri na wapita na alasiri na wapita, hili ni jambo inabidi Muislamu ajizuie, kwa sababu akienda pale atacompromise dini yake. Kwa hiyo na hivyo hivyo jamaa yako wa karibu naye mpaka ni huo huo kimsingi, kijumla, kwamba ikiwa kama alivyokwenda kumzika Ali bin Abi Talib, amzika babake, alikwenda tu kumzika, au Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowazika wale makafiri katika vita Badr, aliwachukua tu akaenda akawatupa kwenye kisima. Hakuna tatizo lolote lile la kidini la kisheria hapo. Kwa hiyo Muislamu anahudhuria na anahusika katika mazishi ya kafiri, hakuna tatizo. Lakini ikiwa ndani yake kutakuwa kuna kama ilivyo uingie kanisani, ubendi ufanye kama kurukuu pale sehemu ambapo maiti ipo panawekwa hivi namna ambavyo lazima uoneshe heshima hiyo kwa nguvu, si kwa hiari, lazima urukuu. Hiyo jambo haliruhusiwi katika sheria bila ya kujali ni jamaa yako au si jamaa yako. Nadhani kwa hiyo mipaka ya ujumla ni kwamba usije ukashiriki. Kwa mfano katika vijiji tumewahi kuajiriwa kwenye halmashauri, ni sheria daktari, yani kuna ile kamati ya serikali pale ya kijiji ambayo inakuwa inaundwa na diwani ndio mkuu, halafu na wale watendaji wa vijiji, halafu wataalamu kutoka hospitali, kutoka shule, kutoka kama kuna afisa ugavi au ugani sijui au nani, wale wote mnatakiwa katika kila mazishi muonekane, na msipoonekana ni kesi. Kwa hiyo katika sehemu kama zile unaruhusiwa kwenda kuonekana, lakini sio kwamba ukae mpaka mwisho, wakati unajua watu watakuja wataimba nyimbo zao za kanisa, watakuja kufanya mahubiri yao ya kanisa. Nao sisi huwa walikuwa watu, yani viongozi wa wataalamu wanaoita wenyewe wataalamu professional, mnatakiwa muwepo ili mtumie ule ukumbi kwa ajili ya pia kusema mambo yenu. Kwa hiyo kama kuna namna mathalan badala ya kwenda wewe daktari ukamwagiza bwana afya, nenda kaseme kuna kadha na kadha na kadha, kwa sababu bwana afya ndio moja kwa moja anahusika. Hilo ni aula kuliko mtu kutii sheria za binadamu halafu akamaasi Allah ndani yake. Kwa hiyo kadiri ya jambo lilivyo, ndio mtu anatakiwa atumie elimu yake, atumie maarifa yake kufanya nalo kadiri ya hali ilivyo. Haiwezi tukasema kesi zote zinafanana katika hayo mazishi ya makafiri, lakini kwa ujumla ni kwamba mtu anatakiwa achunge misingi ya dini yake na asije akafanya akashiriki katika ibada za makafiri. Wallahu a'lam.
Jazakallahu khair. Na kaswali kadogo huko mwishoni tukimaliza,
Na naam.
kama hakuna mwingine nikaulize tu. Tuna yani, kuna hadithi ile ya dini nasiha, na miongoni mwa kunasihiwa ni viongozi wetu. Sasa kuna ile ushuhuda ambao aliwahi kutoa kiongozi wetu wa kidini wa Tanzania kuwa Waislamu waliwahi kufuturishwa ndani ya Ramadhani. Nadhani tunaujua ule ushuhuda.
Naam. Naam.
Ehe, sasa sisi kama Waislamu wa kawaida tuna wajibu gani kwa viongozi wetu kama wale ambao tunajua maneno yao yanaathiri, yani yana kwanza, kuna baadhi yanaongeza ule tuliwaambia sisi tangu zamani kuwa hawa sio sisi, lakini pia kuna wale wengine ambao wanatumia sasa kudogosha mpaka ile majukumu yake ile dhima yake ya jumla, yani majukumu yake ya ujumla. Sisi kama Waislamu ambao angalau tunajidhania kuwa huenda tuwe katikati tu, wajibu wetu ni upi kwa viongozi kama wale? Saa ingine kuwafikia ni ngumu.
Ah, hapo kwenye swali specific sidhani kama nitakuwa na la kusema kubwa zaidi, lakini kwenye kwanza kwenye adinu nasiha, inshallah hiyo tutakuja, sijui kama tutafika. Kuna aya huku mbele inataja idha nasahu lillahi wa rasuli, ambapo ndio tulikuwa tujituhitaji hiyo hadithi na kuielezea kwa upana. Adinu nasiha aslan hai tofauti na tunavyoitafsiri au tulivyotafsiriwa tulivyofundishwa, haimaanishi kwamba dini ni nasaha, bali inamaanisha dini ni uaminifu.
Mm.
Dini ni uaminifu ambao ingawa huko mbele nasiha nayo inaingia kwa sababu imesema dini ni nasaha, wakauliza kwa nani? Yani kwa masahaba walifahamu kwamba nasaha ni uaminifu, wakauliza uaminifu huo kwa nani? Ndo wakasema kwa Allah. Na hapo utafahamu kwamba sio dini, sio nasaha.
Maanake katika hadithi ikija dini ni kitu fulani, lazima lile neno la mbele liwe ni neno kubwa linaloingia katika nyanja zote za dini. Ndio Mtume sallam amepewa Jamiul Kalim, neno moja ambalo lina maana kubwa sana. Kwa aliposema Mtume sallam dini nasiha, haikusudiwa kwamba dini ni nasaha, kwa sababu obvious aliposema lillahi, sisi hatuwezi kumfanyia nasaha, kumnasihi Allah, walikitabihi walirasulihi, na kwa kitabu cha Qur'ani. Qur'ani pia hatuwezi kuifanyia nasaha, wala mtume hatuwezi kumfanyia nasaha, bali ni uaminifu. Na uaminifu, yani hilo neno uaminifu ndivyo ambavyo ametafsiri Abdullah Saleh Farsi na sisi tumelichukua hivyo, lakini nasaha ni zaidi ya hivyo, kwa sababu nasaha ni kutekeleza wajibu uliopo juu yako, ni kutekeleza kwa ukamilifu wajibu uliopo juu yake, kwa kukipa kile kitu ambacho umeambiwa kifanyie nasaha, kukitekelezea haki zake zote. Kwa haki za Allah, kumwamini, kumtukuza, kumheshimu, kumtii, kufanyeje, kumpenda, kumwogopa, na hizo ndio nasaha lillahi. Na rasulillahi nasaha zake hivyo hivyo, na yeye kumwamini, kumtii, kumfuata, kumuigiza, kumpenda, kumlinda wakati wa uhai wake na kulinda sunna zake baada ya kuondoka kwake, na kufanyia dawa kile alichokilingania na kama hivyo. Na nasaha halafu inakuja liaimmati lmuslimin wa ammatihim, kwa viongozi wa Kiislamu na watu wa kawaida. Sasa ammati lmuslimin, nasaha ni rahisi kufanya. Wewe umeulizia specifically kitu kimoja katika ile dini nasiha, nasaha kwa viongozi.
Mm.
Sisi nafasi yetu ni ipi? Viongozi wa dini wana haki kwetu sisi. Sisi tuna wajibu wa kuwaheshimu, kutanguliza rai zao kabla ya rai zetu, kuwataka ushauri pale ambapo mambo yametuzonga, hasa yanapozuka mambo mapya ambayo hayana fatwa huko nyuma, kurudi kwa wao na yapo yameelezwa hivi kwamba hizi ni haki za wanachuoni wa Kiislamu, na kwa hiyo hizo hizo kuzitekeleza ndio adinu nasiha. Ndani yake imo sisi kuwatii viongozi wetu. Viongozi wetu wa kidini ni wajibu wetu sisi kuwatii. Hatujaambiwa kwamba wao watakuwa ni malaika hawakosei, la, wanakosea, lakini sisi tuwatii katika taa ambayo haitopelekea sisi kufanya maasi bado, hata kama wameconfess jambo fulani, hata kama umetokezea, bado sisi nafasi yetu ni kuwatii, hata kama tunaona mapungufu, hata kama tunaona na tunajua kwamba kuna mapungufu, bado sisi ikiwa wametuamrisha jambo ambalo si la kumwasi Allah, sisi tunatakiwa tuinamishe vichwa vyetu na tujifanye kughafilika na kama kwamba hatujalisikia, hatulijua ile kasoro yao, kwa sababu hiyo ndio inabakisha nidhamu katika Uislamu. Kwa hiyo katika Islamic perspective na kwa mujibu wa hadithi hii ya adinu nasiha, inatutaka sisi tuwe na nidhamu ya hali ya juu kwa viongozi wetu, tuwatii viongozi muda wa kuwa hawajatuamrisha uovu. Wametuamrisha uovu siku moja, halafu wakaja wakatuambia baadaye tukajua. Sisi hatutakiwi kufuata jambo jingine linalotufikisha kama hapo lile lile mfano wake, lakini muda wa kuwa hatujajua sisi tunakuwa excused na jukumu hilo wanabeba wao ambao ni viongozi. Sijui kama nitakuwa nimejaribu kujibu hilo swali au ndo nimevuruga.
Jazakallahu khair. Nadhani umenipa maelezo na amani, nabaki na amani sasa hivi kwa sababu hiyo mivurugo ilikuwa kichwani inazunguka tu, kwa sababu kilichozoeka ni radi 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 radi. Sasa hatupati maelezo kama haya ambayo yanakupa wajibu wewe wa moja kwa moja. Yaani zikija zile radi wewe unachagua upande. Acha nikae upande huu sasa niangalie mtifuano unavyoenda. Lakini kidogo unatupa nimepata mwangaza kusema kweli na amani ya moyo. What to do when it happens like that. Jazakallahu khair.
Shukran, barakallahu fik. Shemlacha, tunakukosa sana, tunakutamani sana useme chochote.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah. Habari za Singida?
Alhamdulillah, mambo kidogo yanabanana wakati mwingine,
Ah, majukumu.
lakini yaliongezeka ongezeka hapa katikati,
Okay.
lakini alhamdulillah hizi siku kadhaa nimepata nafasi ya kuhudhuria.
Na mswali, mchango, nyongeza.
Ah, kwa leo hapana, leo sina chochote, japo nitahitaji huko mbeleni, maana sema sababu kuna tumeona hapa masuala ya jihadi, lakini tuone ile misingi ya jihadi ni ipi na mingine tuendelee kukumbushana kidogo kidogo, namna gani mambo yanaweza yaani jihadi inasimama vipi na mengine katika kama hayo.
Ah, basi na na Ah, inshallah tutajitahidi tuweze kugusia hayo misingi ya jihadi, ili jihadi iwe masharti yake ni yapi, kama zilivyo ibada nyingine zozote zile.
Masharti ni yapi?
Ndio.
Nguzo ni zipi? Mambo gani yanabatilisha jihadi? Inshallah tutakuja kugusia inshallah.
Yes. Inshallah.
Kwa leo tufikie hapo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.